Siri za biashara ya kisasa. Somo kwa wafanyabiashara wa Kariakoo. Kariakoo ni soko kubwa, ni shule ya biashara. Hapa ndipo watu wanajifunza kuuza, hapa ndipo watu wanajifunza kupoteza, na hapa ndipo watu wanajifunza kushinda. Lakini ukweli mmoja upo wazi: wafanyabiashara wengi bado wamelala kibiashara. Biashara zimebadilika, lakini wao bado wanafanya mambo kwa mtindo wa zamani. Bado wanangoja wateja wapite mbele ya duka, wanangoja watu waingie kuuliza bei ndipo wauze. Lakini soko la leo limebadilika. Wateja wa leo wanaona bidhaa kabla hawajafika dukani, wanaona kupitia simu, wanaona kupitia video, wanaona kupitia mitandao. Ndiyo maana kuna msemo unasema, ukiona maji yanaanza kuja mtoni, usikae katikati ya mto, kwa sababu maji yakija kwa nguvu hakuna atakayesimama pale, utachukuliwa na mkondo. Ndivyo ilivyo kwenye biashara. Ukiona soko linaanza kubadilika, usikae na njia ya zamani, kwa sababu soko likibadilika kwa nguvu, wale waliochelewa kubadilika huachwa nyuma. Na wafanya biashara wenye uzoefu wanasema hivi: usije ukaacha na usipende kufukuzia hasara. Mfanyabiashara mwenye akili hajifunzi tu kushinda, anajifunza pia lini abadilishe njia, kwa sababu katika biashara hekima ni kujua wakati wa kusonga mbele na wakati wa kubadilisha mwelekeo. Biblia inasema mwenye busara huona hatari mapema na kujificha, na Quran inasema hakika Mwenyezi Mungu habadilishi hali ya watu mpaka wao wenyewe wabadilishe yaliyomo ndani yao. Ndiyo hekima ya mfanyabiashara wa leo. Mfanyabiashara wa leo lazima ajifunze, lazima asome soko, lazima aelewe wateja wanabadilika vipi, kwa sababu biashara ya leo sio kusubiri wateja, ni kujua namna ya kuwafikia. Kesho nitakuonyesha siri kubwa, siri ambazo wafanyabiashara wa Kariakoo wameanza kutumia kuongeza mauzo. Usikose sehemu inayofuata. Save somo hili, repost ili wafanyabiashara wengine wajifunze. Follow page yetu kwa tips zaidi za biashara. Jiunge na WhatsApp channel uwe wa kwanza kupata mizingo mipya. Jouniorkids Choice, sisi na watoto damdam.